Usinidanganye, unanifanya mimi kama bibi yako. Muone vile. Acha tu, hebu nitokee hapa nisije nikakupiga bure mimi. Toka!
Poa. Hiyo ilikuwa ni nini?
Usiniulize mimi. Sikuwahi kuona kitu kama hiko.
Hivi inawezekana vipi? Yaani simba atoke porini alafu aje mjini?
Hapana. Hii sio kawaida.
Na hata kama ametokea porini, kwa nini aje upande wetu tu?
Umegundua kitu?
Kipi?
Lakini cha ajabu, hakumshambulia yule binti. Alikuwa anatutafuta sisi na sio yeye.
Ila ni kweli.
Na inavyoonekana, inawezekana ikawa ni kitu kingine zaidi.
Huyo sio simba wa kawaida.
Au kuna kitu kinamlinda.
Yaani unajua nini? Inawezekana kuna mtu anamlinda huyo binti.
Na vipi kuhusu pesa?
Pesa gani? Hizi pesa inavyoonekana tunaweza kufa kabla ya kuzitumia.
Sabrina hatatuacha kirahisi.
Na hicho kitu pia hakiwezi kutuacha.
Ah, Mariamu, mbona siku hizi unanikimbia?
Sikimbii mtu. Nachagua kukaa mbali na watu kama wewe.
Mariamu, wewe unajifanya mgumu sana, ila mimi najua kama unanipenda. Wewe unanipenda wewe.
Usijidanganye.
Mariamu, wasichana wengi sana wanatamani kuwa na mimi. Kapongo mimi. Wewe unajiona nani wewe?
Najiona mtu mwenye akili tofauti na wewe.
Unamaanisha nini?
Kazi yako ni kuwazuia watu njiani na kujiona muhimu, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayekuhitaji.
Kwa hiyo unanidharau sasa eti?
Hapana, nakueleza ulivyo.
Okay, acha tu nikwambie, hii bado haijaisha.
Lakini ni heshima au kaa mbali na mimi.
Sawa, lakini hii bado haijaisha mpaka iishe.
Hata sisi hatuelewi kilichotokea.
Hamuelewi nini? Kazi ndogo kama hiyo imewashinda.
Kulitokea kitu cha ajabu mno.
Kitu cha ajabu? Kitu gani tena?
Huwezi ukaamini, alitokea simba.
Na tunachokizungumza tunamaanisha alikuwa ni simba kweli.
Simba atoke wapi mjini?
Hilo swali hata sisi tunajiuliza.
Msilifanyie mzaha.
Hapana, ile haikuwa ya kawaida.
Alafu hiyo itokee upande wetu tu.
Au labda mtoto wako analindwa na simba wake.
Nimewalipa kufanya kazi na sio kunisimulia hadithi.
Au kuna mzimu unamlinda?
Basi tupe kazi inayowezekana.
Lakini au unataka kututoa kafara?
Kuna kitu kinaingilia mipango yangu. Iko siku nitajua.
Mariamu. Shoga yangu, kwani leo hujaenda shule?
Nimepewa kazi nyumbani. Mama kasema nimalize kwanza.
Yaani, mwalimu alitoa mtihani wa kushtua leo.
Kweli? Ilikuwaje?
Lakini hesabu tu ndo zilinichanganya.
Nani huko?
Alidondokaje hivyo?
Mimi naondoka.
Kidani, hivi umeona kilichotokea?
Nimeona ameanguka tu.
Lakini ilikuwaje anguke ghafla hivyo?
Hata mimi sijui, labda aliteleza au labda alijihisi vibaya ghafla.
Haiwezekani, alikuwa anasimama vizuri kabisa, lakini kabla hajaanguka alionekana kama anataka kufanya kitu.
Kitu gani?
Sijui kama alikuwa anataka kutoa kitu kwenye kanga.
Watu wengine wana tabia za ajabu.
Kidani, una uhakika hujui chochote?
Ningejua ningekwambia.
Sawa, labda ni bahati mbaya tu.
Kama kumpata Sinta si rahisi, watolwa shoti, jipange. Naanza na mwingine.
Nipo.
Lyamabotega, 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 lyamabotega. Safari hii hutashindwa. Nataka uniletee Sabrina. Anaogopa tayari, na mtu anayeogopa ni rahisi kuvunjika.
Kwa nini yeye?
Mvute polepole mpaka aje kwangu.
Lakini kuna nguvu nyingine inatembea ndani yake.
Sitaki kusikia habari za nguvu. Fanya nilichokwambia. Kupitia Sabrina nitafungua siri zote. Lyamabotega, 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 lyamabotega.
Maelekezo.
Sikilizeni, awamu hii hakikisheni hamfanyi kosa.
Sawa. Halafu
Njooni nyumbani kwangu, lakini msionekane, muishie getini. Mkifika nipigieni niwape maelekezo.
Vipi, umemleta?
Hapana.
Tena umeshindwa?
Sikiliza kwanza. Yule msichana Sabrina sio wa kawaida kabisa.
Hata yeye tena?
Ndiyo, na sasa nina uhakika.
Unamaanisha nini?
Sabrina ndiye anayezuia mipango yetu.
Haiwezekani.
Nilipomkaribia, nguvu ile ile iliyonizuia kwa Sinta ilitokea, lakini safari hii ilitoka kwake. Hofu yake ndiyo mlango wake, lakini ndani yake kuna kitu kingine.
Sasa kuna mkakati mpya.
Naamini kutakuwa na uhusiano kati yake na Sinta. Bila kumdhibiti Sabrina, kamwe hatutamfikia Sinta.
Tutaanza naye. Kila nguvu ina mwisho wake.
Usimdharau, nguvu hiyo sio ya kawaida.
Bama. Masanja, hakikisha safari hii hatukosei.
Masanja, nimeshachoka na mambo ya ajabu. Ndiyo.
Ndio wanatoka.
Kuliaje sisi?
Hata mimi huyu mama simuelewi kabisa. Hebu mpigie.
Shikompigie mwenyewe.
Ndio.
Inakujaje unatuambia tuje getini alafu unatuma nyoka?
Hivi unatuchezea akili yetu wewe mpuzi eti? Nakuuliza wewe mama, unatuchezea akili yetu? Unatufanya sisi watoto wadogo kabisa eh?
Sasa tunaanza vita na wewe.
Ngoja nikuulize, lengo lako ni nini haswa? Ni kutumeza au unataka kututoa kafara sisi, si ndio? Kwa taarifa yako, sasa umefeli. Uchawi hauendi kwa mentali.
Wewe unacheka nini? Sina kuuliza, wewe ni mtoto mdogo, kinachokuchekesha nini hapa?
Saskia, nasema hivi, ufe wewe au tufe sisi.
Najua zaidi kuliko unavyofikiria.
Ni wewe umefanya hivyo sivyo?
Sio kila kitu unachokiona.
Usiku wa giza, upepo wanong'ona, siri za damu